Uelewe. Vandu vengi dini risha vandu vifumie vezaia wamezoea kupakwa mafuta. Juzi nilikuwa huko Rongi, ndio nikakuwa nazungumza habari ya Mungu na wengine nikawaambia, ni ile shida mko nayo saa hii ama kanisa liko na shida, ni wale wachungaji wenye kubembeleza watu. Unanipata? Sasa unabembelezwa. Mimi nikaeleza wamama wengine, kwambia mama, wewe mara pressure ndivese ayasimama gi haya oke sukari yasia ndiveshoka. Bwana sio sana. Sasa na wewe unaenda kwa mtumishi wa Mungu, kazi yako ni kuwekelewa mikono na kushingwa mafuta ati anointing. Kitoi cha shingwa mafuta mwakitoi mwakidinga koka na mndu abo mwambei na ikila ngotabe bwana sukari ishoke niakasha malombi kabya lomba bana vanhu balala njala. Unanipata? Sasa tusisumbue Mungu. Mimi wanaeleza watu vizuri sana, hakuna presha wala sukari inaweza ikasimama mbele ya madhabahu ya Mungu. Haleluya! Hakuna Dagoni iliyokuwa imesimama katika madhabahu ya Mungu. Walipokuja wakaiweka, wakikuja asubuhi walikuta imeanguka. Kwa hivyo hakuna madhabahu ya mwili ambayo itakuwa ndani ya mwili wako ambayo haiwezi kuvunjika kama umesimama mbele za Mungu. Unanielewa sasa? Sasa shida ya mwanadamu, watu wanataka kutatiza Mungu, watu wanataka kusumbua watumishi, watu wanataka hai ushakadwa lomba tasibesikira lagoshi vile kusikira ki utasikiaje? Na iche kwa kanya na kwa fungwa nyororo. Bwana sio sana. Kuna nguvu ya Mungu itatembea hapo. Kazi yako ni kulalamika. Waisraeli walipoanza kulalamika, walijua ni wapi walikosea Mungu, na wengine hawakujua. Haleluya. Sasa hii watu wengi wamesimama wakipiga watumishi wa Mungu na mawe. Unanipata sasa? Ukisoma Biblia, Wathesalonike walienda wakasikia injili ya Paulo vizuri kabisa, na wakasema hii ndio yenyewe, hakuna ingine, hii ni ya kweli. Lakini nyuma yake wakarudi nyuma wakasema ni alolito, lakini ndiye dikunde. Unanipata? Ni ya kweli, lakini hatuita. Na ukisoma Biblia vizuri uelewe. Na ndio sasa wakati huu watu wanateseka na madhabahu, watu wanajikojolea, hawataki kuvunjiwa madhabahu. Watu wanalala wakinyongwa na mapepo, hawataki kuvunjiwa madhabahu. Hai, wewe omba mtumishi, mtumishi omba, lakini usivunje. Unasikia? Omba lakini
usivunje.
Sasa maombi ya kazi gani? Watu walizoea maombi yao ya kudanganyana.